Nyanyua mikono yako juu, sema Bwana Yesu. Sema tena Bwana Yesu, wewe ni Mungu mwaminifu uliye hai. Toa sauti yako, sema Bwana Yesu, wewe ni Mungu mwaminifu uliye hai. Wewe ni moto lao, wewe ni ushindi, wewe ni baraka, wewe ni mema, wewe ni kibali, wewe ni nguvu, wewe ni uweza.
Wewe ni moto, wewe ni ushindi, wewe ni baraka, wewe ni mema, wewe ni kibali, wewe ni nguvu, wewe ni uweza.
Hata sasa Yesu unatenda, hata sasa Yesu unaonekana, hata sasa Yesu unatenda.
Hata sasa Yesu unatenda, hata sasa Yesu unaonekana, hata sasa Yesu unatenda.
Asante Bwana Yesu kwa uweza wako na nguvu zako na mamlaka yako.
Asante Bwana kwa uweza wako na nguvu zako na mamlaka Leo hii, leo hii, leo hii, ninatoka, ninatoka katika nira zao, katika mikataba yao, katika falme zao, kwa jina la Yesu kwa jina la Yesu kwa jina la Yesu
Leo hii, leo hii, leo hii, ninatoka, ninatoka katika nira zao, katika mikataba yao, katika falme zao, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Nyanyua mikono yako juu. Bwana Yesu, Mungu mkuu hai, mwenye uweza na nguvu na mamlaka yote, leo hii mkono wako na uweza wako utawale, na jina lako Yesu lipate kuhimidiwa, na nguvu zako ziwe juu yao, na neno lako la uzima liwatendee mema, na wazidi kuona ukuu wako, kwa jina la Yesu Kristo Mungu mkuu, na wote tuseme amen. Nisomee kitabu cha Waebrania, tuende kitabu cha Waebrania pale sura ile ya pili. Waebrania sura ya pili mstari wa 14 hadi ule mstari wa 15.
Nitasoma Waebrania sura ya pili mstari wa 14 mpaka wa 15 kwa jina la Yesu.
Ndio.
Basi kwa kuwa watoto wameshiriki damu na mwili, yeye naye vivyo hivyo alishiriki yayo hayo, ili kwa njia ya mauti amharibu yeye aliyekuwa na nguvu za mauti, yaani Ibilisi, awaache huru wale ambao kwamba maisha yao yote kwa hofu ya mauti walikuwa katika hali ya utumwa. Amen.
Bwana Yesu atukuzwe.
Amen.
Sema nabatilisha mauti
Nabatilisha mauti Ya ukoo.
ya ukoo. Sema nabatilisha ya ukoo,
Nabatilisha Nabatilisha
ya kimila,
Nabatilisha
mauti kwenye familia, ya watoto, kwenye mimba, kwenye uzazi, Kubatilisha mauti.
Nabatilisha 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 Nabatilisha.
Sema amen kubwa.
Amen.
Sema amen kubwa.
Amen.
Siri ya Pasaka ni kushinda mauti.
Amen.
Hii mauti aliishinda Yesu. Sema amen.
Amen.
Na leo hii sisi ni wafuasi wa Kristo.
Amen.
Ni wafuasi wa Yesu Kristo.
Amen.
Kama Yesu alivyoshinda, nasi tunashinda kwa jina la Yesu Kristo.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Yesu alienda kuzimu kwa ajili ya mambo mawili tu. Yesu alionekana kama mwanadamu, na alionekana amekufa kama mwanadamu, na alizikwa kama mwanadamu. Halo?
Amen.
Lakini kumbe Yesu hakuwa katika hali ya kawaida. Kumbe alikuwa hajafa, alikuwa anaenda kupokonya funguo za mauti na kuzimu.
Amen.
Sema amen kubwa.
Amen.
Kilichomleta Yesu duniani, Mungu kamili katika mwili. Sema Mungu kamili katika mwili.
Mungu kamili katika mwili.
Ukiona mtu ataji, mwambie ahame hapo ulipo. Sema Mungu kamili katika mwili.
Mungu kamili katika mwili.
Rudia tena.
Mungu kamili katika mwili.
Rudia tena.
Mungu kamili katika mwili.
Mungu kamili katika mwili.
Mwili.
Maana yake Yesu aliye Mungu alikamilika katika mwili. Bwana Yesu Kristo atukuzwe.
Amen.
Ule mwili ulionekana umeuawa, ule mwili ulionekana amekufa akazikwa, lakini Yesu alienda kubatilisha katika ulimwengu wa roho kila nguvu ya kuzimu na kila nguvu ya mauti.
Amen.
Sema amen.
Hata wewe uliye hai katika dunia hii, Yesu amekupa nguvu ya kubatilisha kila nguvu ya kuzimu, na mauti haina nafasi kwako.
Amen.
Nasema haina nafasi kwako.
Amen.
Nasema haina nafasi kwako.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Hii dunia tuliyoko imekuwa na vifo vya ajabu ajabu, vitu ambavyo havieleweki, magonjwa yasiyoeleweka. Halo?
Amen.
Halo?
Amen.
Wengine anasema magonjwa mengine yanatengenezwa na watu. Ngoja nikusaidie. Shetani hutumia mtu. Shetani hutumia Na Yesu hutumia
mtu. mtu.
Shetani hutumia mtu na Yesu hutumia Kwa hiyo hata kama ni magonjwa yaliyotengenezwa na mtu, jua ya kwamba ni shetani.
mtu. Amen.
Kupitia
mtu.
Sema amen kubwa.
Amen.
Sema amen kubwa.
Amen.
Yesu ilimbidi awe na damu na awe na mwili. Tulimwona Yesu tunafanana naye katika mwili. Wale waliokuwa naye nyakati zile waliona kabisa wanafanana naye kimwili. Na Bwana walisema baba yake ni fundi seremala. Baba yake ni fundi seremala. Wakasema ule sio mwana wa Yusufu, ndugu yake Yakobo. Halo?
Amen.
Halo?
Amen.
Kumbe Yesu damu yake ilikuwa sio ya kawaida. Sema damu ya Yesu damu yake haikuwa ya kawaida.
Damu ya Yesu damu yake haikuwa ya kawaida.
Rudia tena.
Damu ya Yesu damu yake haikuwa ya kawaida.
Ngoja nikusaidie. Halo?
Amen.
Kupitia neno la uzima. Kumbuka ya kwamba kila mwanadamu ana damu ya baba yake. Na damu ya baba inawakilisha ukoo uliotoka.
Amen.
Unaposema mtu fulani ni ndugu yako, maana yake mmefanana kwenye damu. Ndio maana mtu hataki kuoa dada yake kwa sababu wamefanana damu. Mtu hataki kuolewa na kaka kwa sababu wamefanana damu. Damu ni moja. Mwili ni tofauti, lakini damu ni moja. Hivi unanielewa sawa sawa?
Amen.
Unanielewa sawa sawa?
Amen.
Yesu hakuwa na damu ya kibinadamu. Yesu hakuwa na damu ya kibinadamu. Yesu alikuwa na damu ambayo ilikuwa ni damu ya Roho wa uzima. Sema damu ya Roho wa uzima.
Amen. Damu ya Roho wa uzima.
Rudia tena.
Damu ya Roho wa uzima.
Nani anataka kupokea damu ya Roho wa uzima hapa?
Amen.
Nani anataka kupokea damu ya Roho wa uzima hapa?
Amen.
Pokea kwa jina la Yesu.
Napokea kwa jina la Yesu.
Ngoja nikwambie kitu hapa. Jina, tunaposema kwa jina la Yesu, tunaposema kwa jina la Bwana Yesu, maana yake tunasema kwa damu ya Bwana Yesu.
Amen.
Jina ni damu.
Amen.
Narudia, jina ni damu. Mtu anapoitwa Joyce Hamisi Kalmanzira, maana yake huyu Joyce ana damu ya Hamisi na ana damu ya ukoo ya Kalmanzira.
Amen.
Halo?
Amen.
Halo?
Amen.
Halo?
Amen.
Jina ni damu. Unaposema Bwana Yesu niokoe, maana yake unasema damu yako iniokoe.
Amen.
Sema amen kubwa.
Amen.
Sema amen kubwa.
Amen.
Kwa hiyo damu ya Yesu ilibatilisha mauti katika ulimwengu wa roho.
Amen.
Rudia nilichosema.
Damu ya Yesu ilibatilisha mauti katika ulimwengu wa roho.
Rudia tena.
Damu ya Yesu ilibatilisha mauti katika ulimwengu wa roho.
Bwana Yesu atukuzwe.
Amen.
Kwa hiyo ilimbidi Yesu awe na damu, lakini damu yake haikuwa ya kawaida.
Amen.
Awe na mwili ili amharibu shetani, ili avunje nguvu za uharibifu. Na tunachokiona, tunaona kabisa kwamba Yesu aliwaokoa watu wote ambao maisha yao yote wana hofu ya mauti. Sema amen.
Amen.
Sema pressure ni hofu ya mauti.
Pressure ni hofu ya mauti.
Sema tena.
Pressure ni hofu ya mauti.
Moyo kuuma ni hofu ya mauti.
Kuuma ni hofu ya mauti.
Halo.
Amen.
Kuweweseka ni hofu ya mauti.
Kuweweseka ni hofu ya mauti.
Halo.
Amen.
Sema amen kubwa.
Amen.
Sema amen kubwa.
Amen.
Katika Pasaka hii leo tutaomba kubatilisha kila mauti katika maisha yako.
Amen.
Adui hana nafasi katika maisha yako.
Amina.
Unao uzima wa Yesu.
Amen.
Pokea damu ya Yesu ndani yako.
Ninapokea damu ya Yesu.
Pokea damu ya Yesu ndani yako.
Ninapokea damu ya Yesu.
Pokea damu ya Yesu ndani yako.
Ninapokea
Pokea damu ya Yesu ndani yako.
Ninapokea
Pokea damu ya Yesu ndani yako.
Ninapokea damu ya Yesu.
Sema amen kubwa.
Amen.
Yesu amekuokoa kupitia jina lake.
Amen.
Yesu akasema kila aniaminie hata tayarika. Yaani maana yake kila anayeiamini damu ya Yesu hata tayarika.
Amen.
Sema amen kubwa.
Amen.
Sema amen kubwa.
Amen.
Lazima uite damu ya Yesu ikuokoe, ikutoe.
Amen.
Katika kila hofu ya mauti.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Yesu alishinda mauti ili wewe ushinde mauti.
Amen.
Shetani anafanya kazi katika sehemu kuu ngapi?
Mbili.
Basi shetani anacheza na malango ya kuzimu. Ndio maana Yesu akasema nitaliweka kanisa ambalo milango ya kuzimu haitaweza kulishinda.
Amen.
Yaani kazi ya kanisa zaidi ya kufanya kazi za kijamii, za ujasiriamali na mengine, sio kwamba ni mabaya, ni mazuri, lakini kiini kikubwa cha kazi au huduma ya kanisa ni kuvunja malango ya kuzimu.
Amen.
Sema nayavunja yote kwa jina la Yesu.
Nayavunja yote kwa jina.
Sema nayavunja yote kwa jina la Yesu.
Nayavunja yote kwa jina la Yesu.
Na mawakala wake na wavunja wote.
Na mawakala wake na wavunja wote.
Na mawakala wake na wateketeza wote.
Na mawakala wake na wateketeza wote.
Sema amen.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Jambo lingine, Yesu alikuja kutuokoa na mauti. Ndio maana akapokonya funguo za mauti na nini? Na kuzimu. Unafahamu mwenye nguvu ni mwenye
funguo.
Mwenye nyumba manake mwenye
funguo.
Mwenye gari manake mwenye
ufunguo.
Mwenye ofisi manake mwenye
ufunguo.
Yeye ndo ana uwezo wa kufunga au kufungua. Lakini shetani akabaki kuwa mlango, lakini funguo anazo Yesu.
Amen.
Leo naachilia funguo kwako kwa jina la Yesu.
Napokea funguo kwa jina la Yesu.
Hakuna mtu hapa hajataka kupokea. Vibuyu vyao, mikataba yao, hirizi zao, madawa yao, Msimama hapo, anza kufunga.
vibuyu vyao, mikataba yao, hirizi zao, madawa yao.
Sema nafunga kwa jina la Yesu. Fanya na mikono yako, sema nafunga kila nguvu ya uharibifu. Ninafunga mauti zao, ninafunga majini yao, ninafunga uchawi wao, ninafunga ushirikina wao, ninafunga magonjwa yao. Yesu ulichukua funguo za mauti na kuzimu. Ninafunga roho ya madeni, ninafunga umasikini, ninafunga kwa jina la Yesu. Wale wote waliochukua nafsi yako, waliochukua nyota yako, wafunge leo.
Funga kwa jina la Yesu. Chochote kilichokuwa kibaya kwenye maisha yako ninafunga kwa jina la Yesu. Mwambie Yesu, nimechukua funguo ya madhabahu, ninafunga funguo ya madhabahu ya uzima na amani. Ninafunga mabaya yao, ninafunga mauti yao, ninafunga mikosi yao. Funga hiyo roho ya madeni, funga hayo magonjwa, funga kwa jina la Yesu. Endelea kuseta kwa jina la Yesu, endelea kubomoa kwa jina la Yesu. Funga kwa jina la Yesu, funga, funga, funga hiyo mauti, funga, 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 funga. Sioni kama kuna watu wanafunga kwa mikono yao. Yesu anakutendea wakati na sahihi. Ni wakati wako wa ushindi, ni wakati wako wa kibali, ni wakati wako wa mema. Unapokea ushindi, unapokea kibali, unapokea mema, unapokea nguvu, unapokea uweza. Wakati na sahihi ni wakati wako wa ushindi, ni wakati wako wa mema. Mwambie Yesu, niko tayari kupokea, niko tayari kufunguliwa. Ninafunga mabaya, funga mabaya, funga mabaya, funga mabaya, funga mauti kwenye ukoo, kwenye familia, kwenye nyumba yako. Funga kwa jina la Yesu. Endelea kuseta, endelea kubomoa, endelea kufunga, funga kwa jina la Yesu, funga kwa jina la Yesu. Adui hatapita. Sema hawatapita, sema hawatapita, hawatapita kwenye eneo la ndoa, hawatapita kwenye uchumi wako, hawatapita kwenye afya yako, hawatapita kwa watoto wako. Funga kabisa kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Ni wakati wako ushindi, ni wakati wako wa mema. Pokea kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Nyanyua mikono.